Okay. Unapoamini kwa uponyaji, kuja kuamini kwa uponyaji, kuna kitu ambayo inaweza ikazuia tuwe na ujasiri wa kuombea hali fulani ipone. Na siongei tu juu ya magonjwa, ninaongea juu ya kila tatizo ambaye mwanadamu anaweza akaipata katika maisha yake. Maana uponyaji sio magonjwa tu. Uponyaji inawezekana ni hali ya uchumi, uponyaji inawezekana ni hali ya kutokuwa na sehemu ya kuishi, inawezekana ni uhaba wa elimu, inawezekana ikawa ni mambo mengi tu. Kwa hiyo tunapoongea juu ya uponyaji ni kwamba tunaamini kwamba Mungu anaweza akaingia katika hali fulani na kuibadilisha. Zana mbili anazozitumia mwovu ni hoja na mazoea. Ingawa ni vigumu kuelezea jinsi jibu la Mungu ilivyokuja au ilivyofanyika, si sababu ya kukataa kwamba imefanyika. Jibu la Mungu wakati mwingine inakuja tofauti na jinsi wewe na mimi tulifikiria ije. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza labda mtu ana deni na unaomba mtu asamehewe deni yake na Mungu anampa kazi. Kwa hiyo deni litabaki pale pale, lakini kwa vile amepata kazi ana njia ya kuweza kuifuta ile deni. Hiyo inawezekana ikawa ni jibu la Mungu. Kwa hiyo jibu jinsi inavyokuja sio sababu ya kusema kwamba jibu halikupatikana. Labda utasema sasa huyu mtu hakupata uponyaji kwa ile deni kwa sababu haikufutika. Mungu alifungua njia ambayo ilikuwa ni nzuri kwa yule mtu. Unajua, kama umejikopesha kwa kuzidi uwezo wako, kwamba unashindwa kurudisha, hiyo deni ikifutika, kuna chansi kubwa sana ya kwamba utakwenda kujikopa tena kwa sababu hujajifunza. Lakini ukipata njia ya kuikufanyia jasho hiyo deni na kuiondoa, utakuwa mwangalifu zaidi kwa kujiingiza katika deni tena. Kwa hiyo hapo inawezekana Mungu anaona kwamba kwa kumsaidia huyu mtu inabidi tutumie njia nyingine. Unaona? Kwa hiyo namna ya jibu la Mungu sisi tunahitaji kuikubali kama ilivyo, ingawa labda haikuja kwa jinsi ile sisi tulivyokuwa tukifikiria. Kuna topic moja kwenye Facebook siku moja niliona kuna mtu aliuliza swali, je, ni sahihi kuomba deni lifutike kwa mtu mwenye deni au ni sahihi kuomba aweze kuilipa? Na kwa jinsi mimi nilivyoelewa, huyu mtu mwenyewe aliuliza ni mtu ambaye amemkopesha mtu na yule aliyekopeshwa ni kama vile anamchenga, hapati fedha zake. Lakini ukweli ni kwamba vyote ni sahihi. Mungu ana njia zake, inategemeana nani anayehitaji fundisho. Unaona? Saa nyingine anaweza akamgusa yule mtu aliyekopesha, amwambie, Bwana, najua umekopa hizo fedha kwangu, lakini kuanzia sasa huna deni tena. Kwa sababu Mungu labda anahitaji kufanya kazi na yule mwenye mali kuweza kuwa mwepesi wa kutoa ile mali kwa kumsaidia mtu. Hiyo inawezekana ikawa ni njia moja. Labda Mungu anahitaji kufanya kazi na huyu badala ya huyu. Unaona, hiyo ni kazi ya Mungu na sisi tunahitaji kumwachia Mungu awe Mungu. Mnakumbuka hiyo, eh? Wakati mwingine sisi tu mazoea yetu, jinsi ambayo tumezoea utatuzi wa tatizo fulani ifanyike, pia inatuzuia kwa sababu tunapenda iwe kwa njia fulani, kwa sababu tumejifunza imekuwa hivyo mara mbili au mara tatu. Sasa wakati mambo yanakwenda kwa njia nyingine tofauti, saa nyingine tunashindwa kupokea kwa sababu tuna mazoea fulani ambayo inatuambia inatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi. Hiyo pia tunahitaji kumwachia Mungu njia ya kuweza uponyaji. Anaweza kutumia njia yoyote. Unaona? Mara nyingi sababu inayofanya muujiza usipatikane, wewe na mimi hatujui.
Inawezekana ni mashaka, inawezekana ni sababu zetu, hoja zetu inasema kwamba labda Mungu hapendi, labda hiki na hiki na hiki na hiki. Sisi ufahamu wetu haulingani na ya Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tunaona kwamba kila kitu hapa inaonekana iko sawa, lakini kumbe bado kuna kizuizi fulani. Mara nyingi hiyo kizuizi kiko kwetu, kwa mpokeaji, sio kwa Mungu. Na ninaposema hivyo, sio kwamba mtu unapomwombea na haponi au shida yake haitatuliwi, sio kwamba tuanze kumwambia sasa bwana unahitaji kutubu kitu fulani au unahitaji kufanya hiki kitu fulani au hiki kitu fulani. Mnakumbuka Ayubu katika Biblia? Wale marafiki zake walijua kwamba Ayubu hawezi akapata shida zile kama hajafanya kosa. Kumbe inaonekana kwamba alikuwa hajafanya kosa, isipokuwa shetani alitaka kumjaribu aone kama ataanguka. Na Mungu alisema haya, jaribu, lakini najua Ayubu hatanikana. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kumshitaki mtu au kwa kumlaumu mtu. Labda wewe ndio umemwombea halafu huoni kitu, halafu unaanza kusema bwana, huyu lazima kuna dhambi, huyu lazima kuna kitu fulani ambayo inazuia. Hiyo hatujui. Unaweza ukaomba Mungu afunue ni kitu gani, na kama ni huyu mtu anahitaji kufanya kitu, au labda ni wewe unahitaji kufanya kitu, au ni mazingira ambayo yanahitaji kubadilika. Unajua saa nyingine majibu ni long term, inachukua muda mrefu kitu kuja sawa sawa. Saa nyingine tunapita miaka mingi toka pale ambapo tunaona tumeingia katika shida mpaka tunaondoka katika hiyo shida. Nikichukua mfano wangu, mimi mwaka wa 2010, 11 hivi nilipata matatizo ya kiuchumi. Mambo ambayo mimi mwenyewe sikuweza kucontrol ilifanyika katika maisha yangu, na nikajikuta kwamba akiba yote ambayo nimeweka na mali yote ambayo nimeweka ilifutika, nikaanza kwenye zero, na si zero tu, ilibidi nijikopeshe kusudi niweze kuendelea na maisha yangu. Na ilichukua mpaka mwaka 2010 na leo ni 17, ni miaka sita, miaka sita saba ambayo nilikuwa ninapita, nina struggle na hiyo kitu. Ninaomba Mungu, lakini 17 mabadiliko ikapatikana. Na sasa hivi uchumi wangu unakwenda vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine kuna kazi inahitaji kufanyika ndani ya mtu. Mimi naamini kwangu ilikuwa hivyo. Kazi ilihitaji kufanyika ndani yangu kwa namna fulani, kujenga imani, mambo mengine, mpaka na mambo yalipokuja yamejiseti, na ile mashaka ilikuwa haipo tena. Nilijua kwa uhakika Mungu anapenda uchumi wangu uwe tofauti na jinsi nilivyokuwa nimezoea. Na katika hiyo nikaweza kupokea kwa imani uponyaji katika eneo hiyo. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anahitaji kufanya kazi. Unajua Mungu ni wa milele. Yeye haoni kwamba lazima tatizo labda litatuliwe leo au sasa hivi. Sisi unajua ni watu wa sasa hivi. Kama ninasikia njaa nataka chakula sasa hivi. Kama nina baridi nataka koti sasa hivi. Sisi ni watu wa sasa hivi. Lakini Mungu anaangalia kwa upana zaidi. Kwa hiyo saa nyingine kitu kinaweza kikachukua muda na process ndani ya mtu inahitaji kuwepo, lakini ndani ya hiyo process bado tunajua kwamba Mungu anapenda kunisaidia, Mungu anaweza kunisaidia, lakini ile process lazima pia tuivumilie. Yesu alikuja awasamehe wanadamu katika kila eneo. Tusome Isaya 53. Hapo nimepata Isaya 53. Isaya 53 na mistari miwili, 4 na 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, ameitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Tukienda Zaburi 103, 103 alafu mstari wa 2 na wa 3. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Akusamehe maovu yako yote, akuponywa magonjwa yako yote. Naendelea kusoma mstari wa 4 pia. Aukomboa uhai wako kutoka kwa kaburi, akutia taji la fadhili na rehema. Na ukiendelea kusoma utaona kwamba mambo ambaye Mungu anatufanyia. Soma pia Marko 2, sura ya 2 na mstari wa 5 hadi 12. Sisi mara nyingi tunajigawa katika roho na mwili, lakini Mungu hafanyi hivyo. Mungu sio kwamba anakuangalia kiroho hapa, anakuangalia kimwili hapa. Yeye anajali wewe mzima mzima. Na sisi, ninasema hivyo kwa sababu sisi ni wepesi sana wa kukubali wokovu, lakini uponyaji wa magonjwa au matatizo saa nyingine tunaitilia mashaka zaidi. Wokovu mara nyingi tunaikubali, lakini mambo mengine ambayo yanahusu miili yetu mara nyingi tunayatilia mashaka. Na nafikiri sababu ni kwamba tumejifunza hivyo katika mafundisho ya kanisa. Kanisa kwa sehemu kubwa imekuwa ikieneza injili ya wokovu, yani ya roho, sio ya wokovu ya mtu mzima mzima alivyo. Unaona? Kwa hiyo inawezekana hiyo imekuwa ni mazoea na imeingia katika akili zetu kiasi kwamba wokovu kwenda mbinguni rahisi kuamini, uponyaji kutoka matatizo hapa duniani ngumu kwa akili, unaona, kukubali. Au labda tutasema wokovu ni muhimu zaidi na tunakubaliana na magonjwa. Na unaweza kusema Yesu hata yeye anasema wana bora uingie mbinguni bila jicho kuliko uende jehanamu ukiwa na macho mawili. Kwa hiyo ni kweli kwa namna fulani, lakini hiyo anasema katika mazingira ya kuwa kwamba wakati jicho linakupeleka jehanamu bora uing'oe. Yaani vitu ambavyo vinatupeleka mbali na Mungu ambaye ni vizuizi, hivyo bora hata kuviondoa kwenye miili yetu, anasema. Na hiyo ni mfano, sio kitu ambayo tutaichukua kiukweli ukweli, usianze kujikata mikono na kung'oa macho sasa. Ni kwamba kitu kinachotuzuia kuingia katika utawala wa Mungu tunahitaji kuishughulikia, ndio maana yake. Lakini yeye sio Biblia na Mungu wa Biblia sio Mungu ambaye anadharau mwili au miili yetu. Kwa hiyo Mungu amekuja amweke mwanadamu huru na laana ya dhambi, na mwanadamu mzima mzima yupo chini ya lawama ya dhambi hadi Mungu anapomkomboa. Laana ya dhambi inahusu matatizo yote yaliyopo duniani. Shetani na kuanguka kwa mwanadamu ni sababu ya mwanzo ya kila tatizo duniani. Ndio maana unasikia njaa. Ndio maana wakati mwingine unasikia baridi. Ndio maana wakati mwingine unakoseana na watu. Ndio maana wakati mwingine unakosa hiki au hiki, au tatizo hili linakupata, au labda unasema kitu alafu watu hawakuelewi. Hayo yote msingi wake ni katika kuanguka kwa mwanadamu. Mungu hakutakia hiyo ifanyike. Sasa yeye anatuponya katika hayo yote. Na hali tuliyonayo nilisema ni tayari ila bado. Neno ambayo ni zozo ni neno ya ukombozi na inaitwa zozo, na ina maana ya ukombozi na uponyaji. Mungu anatupatia yote. Mungu habagui, asema yule wacha aendelee kuwa kilema, lakini tutaokoa roho yake. Hana mpango huo. Na tunapoingia katika magonjwa mengine au hali zingine ambayo ni ngumu kuelewa kwa nini mtu anakaa katika hiyo hali, wewe na mimi ni vigumu sana, kwa sababu ukweli ni kwamba pamoja na kwamba Mungu anapenda kuwaponya wote, ukweli ni kwamba wote hawaponi.
Wakristo wanakufa kwa sababu wanaugua magonjwa. Wakristo wanamaliza maisha yao yote wako ndani ya wheelchair, yaani kama vilema, wanashinda kutembea. Hiyo inatokea, na wewe na mimi hatujui sababu kamili, ingawa tunajua ni kwa sababu ya mwanguko wa mwanadamu, hiyo sawa, lakini sababu specific katika kesi ya huyu mtu rasmi, wewe na mimi hatuwezi tukajua. Mungu anajua. Wewe na mimi tunahitaji kuwaombea wote hao. Tunahitaji kuamini kwamba Mungu anaweza kuwapona, anapenda kuwapona, na tunakabidhi Mungu uponyaji. Na tusianze kuanza kulaumu watu wale ambao labda hawaponi tunapowaombea, tusiwalaumu. Tuwaombee, tujaribu kuwafundisha juu ya imani, tujaribu kujenga ile hali. Kwa sababu kama mimi ambaye nimekuwa Mkristo tangu nilipokuwa mtoto, ninakumbuka siku ya kuokoka kwangu, nafikiri nilikuwa na miaka 4 au 5. Kwa maana hiyo nimekuwa Mkristo sasa hivi miaka 52. Bado nilihitaji miaka mingi kwa kuweza kuamini kwamba Mungu anataka kuset economy yangu vizuri, uchumi wangu vizuri. Sasa je, mtu ambaye amezaliwa kilema, hajui, hawezi kutembea, hajiwezi, unafikiri ni kazi ndogo kuondoka katika hiyo hali na kuamini kwamba atakimbia? Lazima tuweke mambo katika hali halisi na tujaribu kufahamu kwamba kuna zoezi ambayo tunahitaji kusaidiana kusudi watu waweze kuwekwa huru. Kwa sababu kuna sehemu ndiyo ambayo ni juu ya yule ambaye anapokea, lakini hata sisi ambayo tunawaombea tunahitaji kuwajenga kusudi waweze pia kupokea. Hapa kuna zoezi kubwa naona.